Wewe ulikuwa wapi?
Nimetoka kisimani.
Kisimani gani muda wote huo mpaka saa hizi? Sasa nasema hivi, niambie ukweli, ulikuwa wapi?
Kweli mume wangu, nimetoka kisimani na Meshi yuko huko.
Kisimani gani pumbavu wewe? Wewe unanigeza mimi akili sina. Wewe unaniona mimi mtoto, ha? Unaniona mimi mtoto?
Mume wangu, niko kisimani jamani.
Ha? Kisimani gani? Wewe usinione mimi akili sina. Mimi mwenyewe kisimani nishaenda sana. Nishachota sana maji na foleni ya huko. Mnachelewa kama hivi. Kuna foleni gani huko? Nasema hivi, wewe ninaona mechi tu. Ah! Kuna mechi tu. Wow. Simama, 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 simama. Wewe ndio chanzo cha mke wangu mimi kuchelewa kisimani, si ndio?
Hayo maswali anapaswa umuulize mke wako. Mimi hujanioa babu eh? Haupaswi kuniuliza swali la aina yoyote, sitaki.
Nimuulize mke wangu akati wewe ndo rafiki yake. Sasa anasema hivi, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu.
Sasa kuleta haya maji kwako ndio imekuwa shida au kitu gani? Una mengine moyoni? Sema babu, tapika nyongo. Naona pombe zinakupeleka pabaya. Kwa nini unampiga mwanamke kila siku kama ngoma?
Napiga hela yangu kwa sababu ni mke wangu. Halafu mwanamke na mwanaume wakioana ni mwili mmoja. Nimeupiga mwili wangu.
Waenda umpige. Tena kwa taarifa yako, mwanamke hapigwi babu wewe. Acha kujichosha, utakuja kufungwa bure.
Kama kufungwa, mimi nataka nifungwe kwa mke wangu. Na sio kwa mke wangu tu, nataka nianze na kwa kweli.
Utampiga huyo huyo mke wako, lakini sio mimi babu. Hapo umefika. Tena mke wako nitamtafutia hata mabwana, unaonaje?
Ha?
Uje.
Wewe ushukuru umenikuta leo mimi sijanywa. Kama ndo nakunywa, nakunywa vizuri. Yaani nazikamata naziweka kwenye digrii yangu ya kichwa na kuonyesha. Ningekuonyesha nyumbani kwangu, unakuja unatamba nyumbani kwangu. Kwa kitu unategemea wewe. Nasema hivi, na mke wangu huko ulipokimbilia huko, huko ulipokimbilia huko. Kulala, ulala huko huko. Kula, ula huko huko. Kuoga, uoga huko huko. Na hata huyo mwanaume umpata huko huko. Nyumba nusu yako.
Yeah, don't get it, don't get it, the crew, you don't get it, my nigga, you don't quit it. When I'm coming, my nigga, you can't see. It's like a planet in the orbit, you can't feel it. Yeah, OG bear with no train, chimpanzee. Why you wanna fight with bare hands? Catch a boy from a mango, no phone. But the crown king of the jungle. Wow. To live doesn't mean you're alive. Fuck the humanity to survive. I don't give a damn how you strong, but when you come, you're gonna find thunder with the full stones. Hip hop is all about narration, but you can't mess with G just looking for connection. Compromise, this is not a diss song. I better how much you like it, the hardest in this zone. Sema fungulia mbwa, ulinzi umezidiwa, basi fungulia mbwa. Sema fungulia mbwa, ulinzi umezidiwa, basi fungulia mbwa.
Nataka kuflow na bonge la vest, naonyesha control na naacha tetesi, sizifungi break, siwezi kwenda deck, niache tu nipite, weka red carpet. You first before me, hii battle ni derby. Some people love me, some people hate me. Wanasema step nimefulia, town nimekimbia, haters don't wanna see me shine, don't wanna see me fine. Anybody gangster, you don't stop. Kama kawa nakamua kirosa.
Mudumu. Kata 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 ndugu yangu. Sisi tunapeana hivyo. Hii ndaza hii. Alafu wewe unajua jana wakati mimi naongea na Dingi na Fadhaa, nimekuona unapita pale ukiwa hauko sawa.
Na mimi nikikuangalia tu naona kabisa kama huyu mtu hayuko sawa. Shida ni nini?
We acha tu. Yule bwanangu kaniibia hela, kaenda kununua simu. Hiyo simu yenyewe isitoshe ni kopo.
Kachukua hela alafu kaenda kununua simu.
Afu hiyo simu ni kopo.
Shingapi?
50,000.
50,000. Sasa wewe mwanamke unakubali vipi kumpa mwanaume 50,000?
Samahani kijana, nilikuwa naomba nikuulize swali. Unapafahamu kwa mzee Abdalla, Abdalla Awadhi? Huyu mzee Abdalla Awadhi huyu ni mfupi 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 hivi, umfahamu kweli?
Sasa hizi
Salama tu kijana. Samahani, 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 samahani kidogo kijana.
bila samani.
Habari gani?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema?
Safi. Mimi bwana nimefika katika kijiji hichi, ni mgeni, nimetokea Likwili huko.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimekuja hapa lengo na madhumuni, kuna mzee anaitwa mzee Abdalla Awadhi, nimekuja kumfanyia matibabu.
Ndiyo.
Mimi ni mganga wa jadi.
Ndiyo.
Sasa labda nadhani mshakutana ambao mada zinaelewana, mimi niwaache sasa, si ndio?
Hapana, hapana, ungesubiri kidogo, ungesubiri kidogo, na wewe unaweza ukapata faida kidogo. Samahani, usiwe na haraka kijana, usiwe na haraka, mambo mazuri hayataki haraka. Hebu samahani kwanza kidogo. Unamfahamu kijana wewe mzee Awadhi?
Na mzee Awazi?
Abdalla Awadhi.
Mzee Abdalla, unaona mzee Abdalla mjui maarufu kabisa na wewe mtu wa picha kabisa.
Samahani kijana,
Mzee Abdalla mjui anatoka kwenye kahawa bondeni pale.
kijana, samahani kijana, hebu samahani, samahani kidogo. Naona kuna tatizo tena, kuna matatizo makubwa tu, sio kidogo.
Tatizo.
Labda nianze naye huyu ndugu yako anayetaka kuondoka. Yeye mwenyewe jina lake anaitwa Muki Saidi.
Kaniibia, sasa mimi ningefanyaje?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua ndugu yangu, hawa wanawake laiti kama mngekuwa mnajua roho yangu mimi jinsi ilivyo, na imani hata vitu vyenu vya thamani mngekuwa mnanipa. Sasa hilo ni kama fundisho, hili ni fundisho hili unajua. Hili ni fundisho. Sasa ili usikumbuke huo uchungu wa pesa hiyo kupotea, kwa sababu nasema ndo msingi wako huyo, na pesa hii inapatikana hivi hivi. Kosa kubwa sana. Haiwezekani, kwa sababu unajua nini? Huwa wanawake mngekuwa mnaujua moyo wangu jinsi ulivyo. Unajua mimi nina moyo wa mama. Mimi kitu ambacho mimi kwenye maisha yangu sikiwezi, sawa, kuoga nje. Kwangu huo mwiko. Na labda tu nikwambie kitu kimoja. Unajua, hebu kwenda kachukue nyingine, kachukue nyingine, kachukue nyingine, kachukue nyingine. Unajua mambo kama haya ndugu yangu sikufichi, sawa?
Sasa
Unajua kwa nini wanawake wanapewa kipaumbele?
ndio
Kwa sababu mwanamke hana uwezo mkubwa wa kuvumilia ujue tofauti na mwanaume.
uwezekano upo.
Hey, kwa sababu unakuta mwanamke au mwanaume anafuatiliwa na wanaume zaidi ya watatu, lakini haendi kustaki polisi. Ile sasa mwanaume akifuatiliwa na wanaume sasa mmoja tu, lakini lazima tusikie, oh, unajua anafuatiliwa na mwanaume simuelewi yule jamaa katokea wapi? Anakuwa muoga. Hawezi kukaza.
Ana ujasiri.
Ujasiri zero. Sasa yule huyo tunamuita, huyo tunawaita ni wanaume ambao sio kamilifu.
Ni kweli unaitwa Muki?
Umenijuaje jina langu?
Hii kweli.
Ndio maana nikakwambia mimi ni bahari iliyochafuka na hoza lazima apepese macho.
Hii mganga.
Sasa tulia, nitakuelekeza cha kufanya. Sasa sikilizeni kwanza, mnakosa nuru kwa sababu kuna vitu ambavyo hamwendi sawa. Hebu nitazameni mimi nilivyo, mnaniona chizi? Mimi si mwenda wazimu, mimi natembea hivi, kuna vitu navipata chini, ndo maana naweza kukujua wewe kabla hujanifikia. Kijana, kazi yako umeanza muda mrefu, unapiga picha, pesa uioni.
Unapata hela lakini pesa huioni wewe, na ndio maana ulipofika hapa kukutana na mimi ulikuwa hutaki kuzungumza na mimi. Sasa basi, bahari haikai na uchafu, natoa uchafu leo huo. Kazi yako hiyo unaifanya umeifanya muda mrefu. Pili, pesa unaiona mkononi, lakini unachokifanya hakionekani. Kitu cha tatu, wewe na mkeo nyumbani hamuelewani kwa sababu riziki inakuwa haipo na riziki kwako imefungwa. Nikikutazama wewe una mambo mengi unatembea nayo njiani, unazungumza mwenyewe, lakini bahati nzuri leo umekutana na mimi mwamba, bahari iliyochafuka naoza lazima apagawe. Na hivyo sasa mimi nitakusaidia ukiwa kama mdogo wangu, nitakusaidia bure pasipo kutaka chochote.
Kwa sababu mwanaume kamilifu ni yule mwanaume ambaye mwenye siri na yule mwenye koromero na mwenye kuhimili.
Na kujua anafanya nini.
Nakujua anafanya nini sahihi, nakujua anafanya nini. Kwa sababu nikwambie kitu, umetuona sisi binadamu.
Ndio.
Sisi binadamu wenyewe wanasema wapo binadamu wenye jinsia hizi. Wewe mhudumu. Mhudumu naye leo ana mawazo.
Mhudumu.
Wewe leti bwana, leti bwana. Hiyo 500 kama nimeagiza ya laki bwana. Kunywa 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 ndugu yangu, kunywa kunywa. Kunywa kunywa. Unafeli vipi ndugu yangu? Wewe tatizo lako ninachokupendea wewe unajua kitu gani?
Ndio.
Yaani wewe, yani ni mtu ambaye ukiwa na chako unatoa. Wewe mimi ushanipa sana. Wewe ushanipa sana wewe. Wewe ndugu yangu bwana. Wewe ndugu yangu ushanipa sana. Au hujanipa?
Ah, tunapeana, tunapeana, tunapeana.
Ha?
Tunapeana tunapeana.
Tunapeana. Sawa sawa sawa. Wewe ndugu yangu. Sema hii ndaza hii.
Ndaza.
Hii ndaza. Yaani kila siku nakunywa lakini hakuna hata siku ambazo kidogo zimekuwa kama asali.
Maziwa ngamia. Maziwa ngamia. Mpaka ukoko ndio yenyewe ile ya ukoko.
Si nimetumia hela?
Ile ya ukoko ya chini.
Ai tena hawa hii tunaobakishaga ndio wanaiwekaga tena hii. Kwa lazima ikomboleze yote.
Wanaongeza na maji kidogo.
Tafadhali ongeze maji. Ujue sisi tukilewa tunaachaga pombe zetu nyingi sana. Kwa tunakomoa sasa ndio maana tunakunguka mpaka hivi. Hajafika tu.
Kweli unaweza kunisaidia blaza?
Nitakusaidia kwa sababu ukiamini nami nitakuaminisha. Mimi nitakusaidia kwa roho moja. Naona kabisa hata hapa ulipokuwa unakwenda uliahidiwa kuna hela yako uende kuifuata, lakini huyu mtu tayari ulishapishana naye.
Binadamu wabaya.
Muk na kuacha, narudi kwa ndugu yako.
Ndiyo.
Wewe una matatizo, kila nikikutazama una matatizo, una matatizo makubwa tu.
Ewe.
Wewe usiku wa kuamkia jana kuna mtu uligombana naye.
Ni kweli, ni kweli.
Mtu huyu ulikuwa unamdai na ulienda kufuata pesa yako na mkagombana.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Umetiwa nuksi mdogo wangu, una nuksi wewe. Hata kama unamdai mtu milioni 800 hawezi kukupa wewe. Unaitwa Salimu Dhahabu.
Ndiyo, ni jina langu. Unajua jina langu?
Sasa wewe unalishangaa jina lako kiasi hicho?
Sio kushangaa jina langu. Huyu kajuaje jina langu?
Mimi nimeshushwa kama nabii.
If you like people, people like you. Mama told me that since I was grade 2. Don't hate me, I don't hate you. Let's make peace and that's cool. If you like people, people like you.